Wababe wa kivita na historia ya dunia. Kiduku Zelensky ni gaidi. Upande wa pili, Zelensky amedai ya kwamba atakuwa wa mwisho kufa. Wababe wa kivita na historia ya dunia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alitoa hotuba ya kibabe katika gwaride la kijeshi Jumatatu usiku na kuapa kufa kupona ya kwamba bora wale nyasi lakini sio kuacha mpango wa kutengeneza makombora ya nyuklia. Mtaalamu wa mambo Kiduku alikuwa anahutubia taifa kwa ghadhabu kubwa, akionekana mtu mwenye hasira na uchungu sio wa kawaida. Amedai ya kwamba hakuna mtu anaweza kulisogelea taifa hilo kienyeji, maana atakuwa ameusogelea moto. Aliongea hayo akiwa katika sherehe za miaka 90 tangu kuasisiwa kwa jeshi la taifa hilo. Itakumbukwa ya kwamba Korea Kaskazini ndiyo taifa ambalo limetengwa zaidi ulimwenguni, na ndiyo maana Kim Jong Nam alisema ya kwamba mjomba wake Kim Jong Un amejifungia katika chumba cha kifo. Baada ya kusema hayo, hakuchukua muda, aliuawa na mabinti wawili huko Kuala Lumpur, Malaysia mwaka 2017, maana alikuwa anajaribu kucheza na Kim Jong Un. Hata hivyo hakuona uzee wake hakika. Gwaride hilo la kuadhimisha mwaka wa kuanzishwa kwa majeshi ya Korea Kaskazini pia lilishuhudia makombora kadhaa yaliyopigwa marufuku ya masafa ya mbali ICBMS yakionyeshwa. Koti la babu halikosi ugoro. Mungu anakupa pesa, anakunyima akili. Gwaride hilo la kuadhimisha mwaka wa kuanzishwa kwa majeshi ya Korea Kaskazini pia lilishuhudia makombora kadhaa yaliyopigwa marufuku ya masafa ya mbali yakionyeshwa. Mnamo Machi, Korea Kaskazini ilijaribu ICBM kwa mara ya kwanza tangu 2017. Hii ilizua shutuma nyingi kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Marekani pia iliiwekea nchi hiyo vikwazo kadhaa baada ya jaribio hilo. ICBM iliyoundwa kwa ajili ya usambazaji wa silaha za nyuklia iliongeza muda wa mashambulizi ya Korea Kaskazini hadi bara la Amerika. Hata hivyo, Bwana Kim hajakatishwa tamaa na shutuma hizo kufikia sasa. Tutaendelea kuchukua hatua za kuimarisha na kuendeleza uwezo wa nyuklia wa taifa letu kwa kasi ya juu, mwisho wa kunukuu, alisema, kwa mujibu wa ripoti ya shirika rasmi la habari la Korea. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.